Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akipenda, tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu sana sana sana. Mada yenyewe ndugu zangu katika imani, unwani yake inaitwa kwamba adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamuhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake, haifai hayo mambo kushirikiana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kiumbe. Miongoni mwa mambo hayo ni jambo la kuchinja. Ndugu zangu katika imani, adhabhu, kuchinja ni moja miongoni mwa ibada ambazo ni haswa zinamhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, anasema ndani ya Quran katika surati Al-An'am aya ya 110 na 162 hadi 163, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama atoe tangazo, atume message kwa ulimwengu mzima, kuanzia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ya kwamba qul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuambia ulimwengu mzima ya kwamba inna salati, kwa hakika swala ninayoiswali, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi anayestahiki kufanyiwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika uungu wake, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji kazi wake. La sharika la, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Wabidhalika umirtu, na hivi ndivyo nilivyoamrishwa. Kuswali iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kuchinja iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na uhai ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na mambo ya kifo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, maajabu yaliyoje! Kuna baadhi ya viumbe wanaswali sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasali kwa ajili ya mashaitani. Ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala unaipeleka kwa kiumbe, unamuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki wa Islam, inakutoa katika Uislamu. Ibada ya kuchinja, ndugu zangu katika imani, ni ibada ambayo inamuhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeyote atakayechinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala afahamu ya kwamba amefanya shirki. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Al-Kauthar, sura ambayo ni fupi, wengi tumeihifadhi. Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Katika aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbik wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo jambo la kuchinja, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Muislamu anapotaka kuchinja, achinje kwa ajili ya Allah. Mnyama wako umeandaa kuku, umeandaa bata, umeandaa mbuzi, kondoo au mbuzi au ng'ombe. Muislamu unachukua kisu chako unasema bismillahi Allahu akbar, Kwamba unaanza kuchinja mnyama huyu kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu aliyemuumba huyu mnyama. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkubwa na ndiye aliyekuamrisha uchinje kwa jina lake, kwa ajili yake. Lakini maajabu yaliyoje ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya wanadamu wana mashaitani katika viwiliwili vyao. Shaitani linapanda, shetani linasema ya kwamba mimi sitoki katika mwili wake mpaka mnichinjie, mnipe damu. Familia inachanga pesa, ananunuliwa mbuzi au kondoo au ng'ombe, watu wanachinja kwa ajili ya shaitani. Damu ile shaitani anakunywa. Watu wanafanya shirki ndugu zangu katika imani. Hawakuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamechinja kwa sababu ya shaitani. Waislamu, tuchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Mwenyezi Mungu amemlaani. Laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinamteremkia ambaye anachinja kwa asiye kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laana zimewaenea watu wangapi ndugu zangu katika imani? Angalia watu wanavyochinja kwenye makaburi ya masharifu ndugu zangu katika imani. Imefikia mwanamke akikaa muda mrefu kishaolewa, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwanamke hajapata mimba, mwanamke anaenda kwenye kaburi la babu kwamba babu, mjukuu wako ni mwaka wa 4 huyu bado hajapata mimba. Babu, tunachinja kwa ajili yako babu, msaidie mjukuu wako apate mimba. La ilaha illa Allah. Huyu kisha kufa ndugu zangu katika imani, vipi atamsaidia huyu mwanadamu? Anayefaa kuombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Shura ya kwamba yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya watu anawajalia wanapata watoto wa kike, kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajalia wanapata watoto wa kiume, kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachanganyia wanapata watoto wa kike na watoto wa kiume, na kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajalia hawazai kabisa. Yote ni ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa nini hii hali inajitokeza? Mwanadamu anafikwa na mtihani, anachinja si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, achinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usichinje kwa ajili ya sheitani. Unafanya shirki, unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata laana ya Allah, laana ya Mungu inakuteremkia wewe Muislamu, wewe mwanadamu unayechinja kwa ajili ya sheitani. Laana Allahu man dhabaha lighairi llah, laana ya Mwenyezi Mungu inamteremkia yeyote atakayechinja siye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii aya katika surati Al-An'am aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala, kuchinja, uhai, kifo, vyote ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai mwanadamu kutoa hivi vitu katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvipeleka katika milki ya kiumbe. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, ndugu zangu katika imani, yeyote anayetaka kuchinja achinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na wala asichinji kwa ajili ya sheitani, wala asichinji kwa ajili ya mkuri, wala asichinji kwa ajili ya mzimu. Wanakuambia huyu anasumbuliwa na mkuri wa marehemu mama yake, huyu anasumbuliwa na mkuri wa marehemu baba yake, huyu anasumbuliwa na mkuri wa marehemu babu yake, huyu anasumbuliwa na mkuri wa marehemu bibi yake. Kwa hiyo watu wanafanya matambiko. La ilaha illa Allah. Matambiko hayafai katika Uislamu, ndugu zangu katika imani.
Watu wanaandaa mayai, watu wanaandaa ndizi, watu wanaandaa sijui vitu gani, viungu vile vya zamani vya kishenzi. Watu wanaandaa mkuki, watu wanaandaa fimbo, wanaweka sehemu maalum. Watu wanapika, watu wanakula, watu wanaanza kusema maneno ya ajabu ajabu, watu wanawaomba waliokufa, amwat. Waliokufa mnawaomba, watawasaidia nini ndugu zao katika imani? Amwatun ghairu ahya. Mwenyezi Mungu anasema hao wameshakufa, ni wafu, ni maiti, wameshakuwa ni mizoga ndani ya makaburi yao, wameshaoza, viwiliwili vyao vimeshakuwa ni chakula cha wadudu ndani ya makaburi yao. Alafu mwanadamu upo na degree, uko na diploma yako, upo na shahada yako, unaenda kwenye kaburi unamuomba, mare babu, babu nisaidie babu, sina kazi babu, nimekuja na hii ngamia, nimekuja na hii ng'ombe, nimekuja na hii kondoo, nimekuja na hii mbuzi, nataka nichinje babu, na mwaga damu kwenye kaburi yako babu, unisaidie. La ilaha illallah. Shirki Waislamu, shirki. Unachinja kwa ajili ya babu, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika athari ya Tariq ibn Shihab kwamba wameingia watu moto, mtu ameingia motoni kwa sababu ya nzi na mwingine ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Mmoja kaingia peponi kwa sababu ya nzi, mwingine kaingia motoni kwa sababu ya nzi. Kwa nini? Wamepita sehemu wakakuta kuna watu wamekaa pale, mtu akipita pale nitakiwa achinje. Akapita mtu mmoja akamwambia nitakiwa uchinje ndio utapita hapa. Akasema nichinje, sina cha kuchinja. Akasema karibu walau dhubaba, chinja japokuwa nzi. Akatafuta nzi akamchinja, akakata kichwa, wakamwachia akapita. Akaingia motoni kwa sababu ya kuchinja. Mwingine akapita akaambiwa ya kwamba hauwezi ukapita mpaka uchinje. Yule akasema siwezi nikachinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakampiga mpaka wakamuua, akaingia peponi. Ndugu zangu katika imani, yeyote anayetaka kuchinja achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asichinji kwa ajili ya sheitani, wala asichinji kwa ajili ya mzimu au kwa sababu ya mkuri au kwa ajili ya kaburi la fulani. Hapana, achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kuchinja ni ibada inamhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tunachinja kwa ajili yake na wala tusichinje kwa ajili ya kiumbe wa aina yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.